Na ninyi wananchi wa Ngunichile kulaani vitendo vya wafugaji wachache ambao wanalisha mazao ya wakulima, wanapiga watu, wanachoma mikuki, wanachoma mishale, wanaua watu. Hao wafugaji waliofanya hayo mambo yatakayowapata hawatasahau. Kwa mimi niungane mkono na nyie. Madhara yaliyofanywa ni makubwa, hayakubaliki na haitakiwi kufanyiwa hivyo Mtanzania na Mtanzania mwenzake. Kama wanatikisa kiberiti, wajue kiberiti kimejaa. Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan ni shupavu kweli kweli, ni mama jasiri, ni mama mwenye nguvu za kutosha. Wasifikiri kwa vile ni mama sasa wanaweza kafanya lolote, wataanzia kuelewa kesho kutwa. Na maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kwamba wafugaji waishi na watumiaji wa ardhi wengine kwa amani, sio kwa vurugu. Waishi kwa mahusiano mazuri. Kama mmechanganyikana na wakulima, uheshimu kazi yao ya kulima. Sio kazi yako ya kufuga ndio iheshimiwe tu, hapana. Shughuli hizi mbili ni halali kwa nchi hii. Nataka wafugaji wanaofuga kwa tija na wasiosababisha migogoro na vurugu kwenye nchi yetu. Mimi sio waziri wa migogoro ya wafugaji. Mimi ni waziri wa mifugo na uvuvi, sio waziri wa migogoro ya wafugaji. Nyie mnaosababisha migogoro ya wafugaji wachache, serikali itawashughulikia.
Kwa kuwa tunasema tunataka tufanye operesheni yenye akili, sio operesheni ya kuleta maafa au madhara mengine kwa watu. Nimeamua baada ya kuwasikiliza hapa leo, nimeamua tubadilishe mwelekeo wa ziara yetu. Ziara hii ilikuwa inaelekea kutoka hapa twende na mkoa wa Ruvuma. Ilikuwa kamishna aende mkoa wa Ruvuma, lakini kwa haya yaliyojitokeza, nimeshamwambia kamishna abaki hapa. Tunataka hao wafugaji wote na wanaomiliki au mang'ombe wote popote walipo katika maeneo haya ambayo tunakusudia waondoke, tuandae kikao, na nimeshaongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa au mwenyekiti wa kikao hicho.
Changamoto zilizopo za kiusalama katika wilaya hii ya Nachingwea pamoja na wilaya zingine ndani ya mkoa huu wa Lindi tumezipokea, nimezisikia, na ndio maana tumekuja pamoja na viongozi hawa ambao ni waheshimiwa mawaziri pamoja na mimi Kamishna Operation na Mafunzo ambaye ni msaidizi wa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Sasa nipende kuambia ndugu zangu wananchi kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Hatuwezi tukahalalisha vitendo vya watu wachache kujichukulia sheria na maamuzi ya kuwadhuru watu wengine maisha yao, kuharibu mali za watu kama vile hakuna sheria. Sheria zipo, vyombo vipo vya kusimamia sheria na hatua stahiki zitachukuliwa. Jambo la msingi ambalo tunataka kuliomba kutoka kwenu ni kupata ushirikiano wa dhati katika mapambano haya dhidi ya vitendo vyovyote viovu vinavyofanywa na hao wahalifu.